Years ago nilikuwa college hapo Tao. Kusomea hapo, ilikuwa inaitwa Milele Africa Institute. Yep. And I used to, nilikuwa naenda narudi, naenda narudi. So I used to go for evening classes. Sikuwa na za asubuhi na sikuwa na za mchana. So I used to go for evening classes. So that is to mean, kaa ni kutoka home, nitaanza hapo majioni saa 8, saa 9, ndio nifike shule on time. Juu kuna jam, nilikuwa napita Jogoo Road. So Jogoo Road kuna jam. So lazima nitoke mapema. On this day, nimetoka tu home fiti, nimebeba bag yangu, nikaenda kwa naangalia hii matatu najiambia, hii ni mzee sana, inibambi, siingii, inaenda. Naona ingine najiambia, ai, hii haina ngoma, ina bore. Inapita inaenda. Naangalia ingine najiambia, hii makanga hanibambi, acha iende. So ikafika gari fulani tu hivi, ikakuja, nikapanda. Mi kupanda gari, I sat immediately after the driver's chair, kuna yenye iko nyuma pale kwa mlango tu hivi. Ukiingia kwa mlango direct, kuna hiyo kiti iko hapo, so ilikuwa bus, nikaipanda nikaketi hapo. And then a woman who was expectant came and sat just right next to me. Mi niko kwa dirisha, yeye ameketi hapo. Na raha yangu ilikuwa nikiketi kwa dirisha, nilikuwa naketi hapo ndio nifungue kale ka upepo kanipige pige. Tukipita hivyo kuenda Mareba, Manji House tukienda. So this expectant woman was alone, na ni kama her days were due. She was almost delivering, but she never said a word. So alikuwa amenyamaza tu hapo. Tukaenda, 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 tukafika study. Then it happened that ni kama sasa alilemewa, akaanza the labor pains. She started, inaitwa kufanyaje hiyo? Wakati mtu anasikia pain, anajikunja hivi. But we had good people in the bus, including the conductor and the other men who were around. So what these men did, waliniambia nitaenda na yeye nimpeleke Pumwani Hospital. Ninajua mahali Pumwani Hospital iko? Ulinionyesha? I do not know. Mimi nimepanda tu gari naenda shule, mimi siendi Pumwani na hata sijui Pumwani iko wapi. Wakaniambia ati, oh, utaenda uchukue sijui ni tuktuk kama waliniambia nini. I was not even listening. Ati nimpeleke Pumwani, then once she's in the labor ward, mi nitoke niende shule. I never disputed, 'cause hata hivyo anytime I wanted to alight from the bus, this woman alikuwa anakataa. So in short, alinikatalia. Huyu mwanamke alinikatalia. So the conductor alishuka, gari ikiendelea kuingia Muthurwa, akaenda akamnunulia leso akaniletea, 'cause the woman alikuwa tu dressed up, hakuwa na anything. Akaniambia, shika hii leso, mtaenda na yeye. So tukaingia Muthurwa, gari ikapark, ikakuwa ni mimi ninashuka na ule mwanamke nimpeleke Pumwani. Mimi sijui Pumwani. So saa ile tumeshuka, niko na ile leso, niko na bagi yangu. So nimemshikilia 'cause my stature, I am short. Na mind you ni like few months after nimetoka high school. So niko tu. So nimemshika tunapita, niende nione mahali hizo tuktuk ziko, tupande tuende Pumwani. Na saa hizo hata sidhani kama nilikuwa na doo. I guess ni hiyo fare tu nilikuwa nayo. Fare ya kuenda hapo tao alafu nirudi home. Kashikilia ule mwanamke, tukaenda, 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 then ni kama alifika, sasa akafika mwisho, amelemewa kabisa. It was like the baby was now Alikuwa hapo, the baby is there, hapo anatoka. So me I'm confused, niko na uoga sasa. Mimi naenda Pumwani, naenda kusema nini? These men waliniambia wao hawawezi enda. Fortunately kulikuwa na some women walikuwa wanauza hapo, and she was lucky enough that tulipata mmoja mwenye ni kama alikuwa ni midwife. So immediately akaniuliza, msichana mnaenda? Nikamwambia ninampeleka Pumwani. Akaniambia huyu hata make what you do, wacha tumchukue, lete hiyo leso. Akamfunga haraka haraka. Other two women came, wakatumana mbio mbio, kimbia ununue wembe, sijui kimbia ufanye nini. So wakamweka hapo tu kando ya barabara, since walikuwa na kibanda yao, so wakamweka hiyo side ya nyuma, so mtu hawezi ona. Akamweka hapo kando ya barabara, wakamfunika na ile leso, wembe ikaendewa. Nikamwambia he, mimi okay, simjui, nimemleta tu, nilikuwa mpeleka hosi. Kitu tu mtafanya tafadhali, nilikuwa naenda class, if you'll allow me, acha niende class, then simtamsaidia tu from there, atajipanga vile ataenda kwake. Mi nikachomoka nikaenda shule, and that was it. I don't know what happened, but I believe she delivered safely and she's okay. Kupiga hesabu tu vizuri vizuri, sasa huyo mtoto it's almost a decade. So tuseme huyo mtoto ni kama anakaribia ama amefika 10 years old. Yeah. We, nilikuwa karibu kukuwa midwife hapo. Midwife who knows nothing. Mama amenikatalia kweli kweli. It seems like hiyo mimba ilinipenda. Anyway, good people still exist, and we usually say this, if you've not met one, be one. Good people exist. If you have not met one, kindly be one. Me, I was happy about this conductor who was even willing kununulia mama leso aende ajifungue. These women who were in a hurry to help her, kimbililia sijui wembe, hata sijui kimbilia this, wakamweka chini vizuri, and they allowed me to go. So that tells a lot about the society. The society has good people. It is just that we do not notice them. Or rather, what makes them be exposed, I guess it is the circumstances. Yani aliona tu, because I didn't call for help. Mi nilikuwa napambana, I didn't know the woman I'm taking ashalemewa zaidi. Yes, niliona amelemewa, lakini sasa I thought she could manage. But I'm happy. Anyway, inabidi sometimes. Thank you so much for the good people who watch my videos, for the good people who share my content with their friends, who like, who comment and everything, who give their suggestion. And I believe soon tutakuwa fiti. Otherwise, see you in the next video. Bye.